Morning, mami.
Morning. Umeamkaje?
Mimi nimeamka poa. Vipi wewe kichwa?
Kwa kweli leo nashukuru Mungu, tofauti kabisa na jana.
Oh. Basi sawa, mimi nafikiri niache niende nikaongee nao.
Sawa.
Oh.
Majid, kila la heri mwanangu.
Asante mama.
Karibu Majidi.
Asante sana.
Kuna mpya gani tena?
Hakuna mpya wote zaidi ya kupigania haki ya baba yangu.
Unajua Majidi, wewe ni kijana mdogo sana. Hivyo basi, natamani sana kukusaidia kwa sababu baba yako alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Lakini nashindwa kwa kuwa sikupewa mamlaka hayo. Pole Majidi.
Ni ngumu sana mimi kukubaliana naye mambo. Unajua nimekubali kama mali zote alizokuwa anamiliki baba yangu ni mali za kampuni. Lakini nataka kufahamu baba yangu alifariki vipi na kwa nini mwili wake tusioneshwe.
Pole sana Majidi. Hebu acha nikushauri kitu. Wewe ndio mtoto wa kiume pekee na ndio mkubwa. Hivi unatamani upoteze familia yako kwa ujumla?
Unamaanisha nini?
Hebu achana nayo mama. Achana nayo.
Sorry. Naweza kusaidia?
Yesu naweza, lakini usijali, kuna mtu nimemcheki mara moja, anakuja sasa hivi.
Okay.
Sorry. Mbona kama uko sawa?
Kwa nini?
Macho yako.
Hapana, mbona mimi naona niko sawa tu.
Okay. Naitwa Jessica.
Majid.
Jessica, umechelewa eh?
Kidogo tu.
Mom, I'm home.
Hi sister.
Hi Gabby. Mom.
Haya, mbona leo umechelewa hivi?
Gari yangu iliharibika.
Wewe si uliambiwa uliache wewe au mpaka siku likulipukie?
La kwangu.
He, mmeanza tena pacha wa nje.
Mama.
Una muda mchache wa kujiandaa. Mr. Kakai atafika muda si mrefu.
Mama.
Hii sio kwa ajili yako wala kwa ajili yangu mimi. Ni kwa ajili yetu sote. Kumbuka, kufanya hivyo utakuwa umemjengea babako mazingira mazuri.
Vipi kachumbari mbona hujaweka?
Kachumbari imechacha mama. Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi?
Poa.
Mbona umechelewa sana?
Kuna sehemu nilipitia mara moja.
Kwa hivi nini?
Ndio anachokiwaza hiko.
Je, nikupe na wewe maana hilo jicho. Sio kwa jicho hilo. Endelea.
Oh baby.
Sorry kwa kuchelewa.
Hiyo inajulikana, ni kawaida yako kuchelewa.
Sijaongea na wewe.
Ah, Jessica. Umeanza sasa eh?
Usijali mama, mapenzi ya kweli siku zote huanza na vita.
Unajua ni kweli, mapenzi ya kweli yanaanza na vita siku zote. Tena vita inakuwa kali, inakuwa kali kweli kweli. Lakini mwisho wa siku mapenzi ndio yanashamiri sasa. Mapenzi ndio yanakuwa hatari.
Kweli Mr. Kakai anavyosema.
Mapenzi kitu kingine bwana.
Sana sana sana. Na mapenzi ya namna hiyo yani hayavunjiki. Hayavunjiki.
Hivi Mr. Kakai, unaamini James anaweza kusimamia biashara zako pamoja na kampuni?
Ndio. Ndio. Kwa sababu naamini katika kazi zake. Anafanya sana kazi huyu, anafanya vizuri sana kazi. Alafu isitoshe ndio mwanangu wa pekee. Kwa hiyo lazima nimwamini. Lazima nimwamini. Ndio.
Inatosha. Mimi sikubali upuuzi uendelee.
Hembu acha kuwa kama mtoto. Unadhani kama hautokubali tutaishije? Tutakufa maskini hapa ndani? Kwa nini unakuwa sio mwelewa?
Acha niwe maskini. Mtoto wangu si kwa ajili ya biashara. Sitaki. Na sitaki. Kama kazi natafuta sehemu nyingine.
Angalia mume wangu. Hii ofa tusiipoteze. Eh? Ni muhimu sana kwetu. Kwa nini unakuwa mgumu kuelewa? Hebu niambie, kitu gani kinachokusumbua?
Halo? Poa mzima. Ya, niko sawa. Naomba nikuone. Sawa.
Yaani kunikurupua kote umenipa wasiwasi nikajua sijui hata unataka kuniambia nini. Kumbe ni hicho tu.
Tulia sasa. Mbona unakuwa na haraka?
Sio haraka. Ila umempenda.
Nahisi.
So uniambie unahisi, ninavyoona umempenda. Sasa umemwambia kwanza hapa ni kwa nani? Yaani umemwambiaje?
Hakuna kitu chochote ambacho nimemficha. Nimwambia ukweli mtupu kwamba hapa ni kwa rafiki yangu na nahitaji nikutambulishe.
Sawa. Basi akifika itabidi niache muda mpate kuongea. Sawa?
Sawa.
Utanishtua basi nipo chumbani.
Sawa.
Unajua alipoenda?
Hapana, sipajui.
Kama unaniongopea,
Wala sikuongopei.
unamhisi nani?
Unamhisi nani? Kuna mtu namuhisi.
Brother samani. Ah, no, naomba kuuliza kwamba huu mtaa unaitwaje?
Hapa panaitwa Utulivu Stitch.
Tulivu?
Yeah, Utulivu Stitch. Yeah.
Okay, sawa.
Nini?
Sawa. Wako mfuatilie. Saka saka.
Ameshafika.
Ameshafika.
Karibu. Karibu sana binti mrembo. Haujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Nimesikia mengi kukuhusu.
Leo tu.
Sifa zako zinazidi leo.
Adia. Anaitwa Jessica. Jessica. Adia.
Nashukuru kufahamu.
Mimi pia nimefurahi. Nahisi kama nilishai kukuona sehemu. Jessica, unaweza kuniambia jina la mwisho la kwako ama jina la babako?
Naitwa Jessica Hassan Zito.
Huwezi badilika. Ni wewe kabisa.
Samahani Mr. Hassan. Siwezi kufanya kikao na wewe leo. Nimesema vunja kila kitu. Sitaki kuonana na mtu yoyote yule. Lakini nini? Toka! Wewe vipi bwana? Nenda bwana, vipi?
Vipi? Una tatizo gani?
Hakuna kitu baba.
Sasa mbona unapiga makelele ofisini?
Baba, Jessica ananifanya niwe chizi baba.
Sasa ndio wewe kama mwendawazimu, kama kichaa.
Baba, nampenda sana Jessica.
Wow. Habari njema. Sasa kwa nini usiwe naye?
Kibaya zaidi nikipiga simu hapokei au hapatikani kabisa.
Kwa hiyo unataka nifanye nini?
Nataka kuwa na Jessica baba, na si kingine.
Sikiliza James. Wewe ni mwanangu wa pekee. Sasa mimi sitaki kuona ukiwa katika hali hiyo ya huzuni. Wewe nenda safari yako. Eh? Mambo mengine yote niachie mimi, nitayamaliza. Na mtu yoyote atakaye kusumbua mimi nitamuua. Umenielewa?
Sawa baba, nimekuelewa.
Sasa tuliza munkari. Nimeshakwambia niachie.
Unajua haya yote nafanya kwa kusikiliza wewe.
Najua, lakini
sitaki uongee chochote. Siku nikiamua maamuzi yangu sitokubali kuingiliwa. Nani?
James.
Lakini hii hapa nzuri.
Ya kwanza, ya pili.
Lakini hata hii ya pili nzuri nimeipenda.
Ya pili sio nzuri, ya kwanza ndo nzuri ma.
Aisha. Naomba pesa mwanangu.
Ha, Jessica.
Kuna umetuma usome.
Si umlete tumuone.
Je, kuna ushahidi wowote ambao unaweza kufanya tukamate?
Hapana, kila kitu kiko sawa.
Na mwili wake je?
Mwili wake tumezika pale ambapo tumekubaliana, na nyumba, magari, vitu vyote tumechukua.
Na mashamba yake je?
Pia mashamba tumechukua.
Sawa. Sawa. Umefanya kazi nzuri sana Mr.
Shukrani.
Umefanya kazi nzuri sana.
Karibu sana mteja. Karibu.
Haya. Kazi njema.
Hujawahi kuniambia chochote kuhusu
Unataka kujua nini?
familia yako.
Naishi na mama yangu pamoja na mdogo wangu.
Baba je?
Ni muda sasa tangu marehemu baba yangu amefariki. Ingawa sijathibitisha mwili wake, lakini inakuwa ngumu sana mimi kuamini.
Habari zenu?
Ah, nzuri, karibu bwana.
Asante.
Karibu kae.
Karibu.
Asante. Sikuja kukaa. Nimekuja tuongee na wewe mara moja.
Haya, okay, twende. Okay.
Lakini sasa bwana,
Sitaki. Mwanangu sio kwa ajili ya biashara. Nimemzaa mwanangu sio kwa kubadilishana pesa au kazi. Ndiyo,
sikiliza. Fikiri kabla ya kutenda.
sifikiri. Kama mwanangu hataki, siwezi kumuingilia. Yeye akashaamua maamuzi yake. Na mwanangu sio biashara.
Sikiliza. Unanisikia bwana?
Nakuomba toka. Toka.
Mr. Kakai,
Unasemaje?
bado anayo nafasi.
Sikia. Mwambie mmeo afikirie.
Sawa. Naomba usimfanyie chochote.
Nakupenda sana. Wala usio na wasiwasi. Umesikia? Usio na wasiwasi. Hamna chochote kitakachotokea. Umenielewa?
Surprise. Kuna mtu mlikuwa mnamsubiri au?
Hapana, hatujaja muda, ndio maana leo tukaamua tuje.